Mheshimiwa wetu awachiliwe.
Biashara na usafiri zililemazwa katika eneo bunge la Sirisia, kaunti ya Bungoma, baada ya wakazi waliokuwa na ghadhabu kuandamana dhidi ya kushikwa na kufungwa kwa mbunge wao John Waluke. Wakazi hao walidai kuwa Waluke hana hatia yoyote na alichangia pakubwa ukuzaji wa chama cha UDA kaunti ya Bungoma, wakimtaka Rais William Ruto kumsaidia ili aweze kuwahudumia wakazi wa eneo bunge lake.
Ile kura ambazo Mheshimiwa Ruto amepata Bungoma, it was courtesy of John Koe Waluke.
Na sisi tunasema ya kwamba Mheshimiwa John Waluke yeye ndiye founder wa UDA Bungoma. Yeye ndiye alileta Mheshimiwa Ruto hapa Bungoma. Na wakati alimleta hapa Bungoma, mheshimiwa akawekewa kesi akapelekwa kotini. Tunauliza President Ruto ya kwamba imefika wakati arudishe mkono na aachilie rafiki wake Mheshimiwa John Koe Waluke, kwa sababu kama ingekuwa Mheshimiwa Waluke, UDA ingekuwa Bungoma.
Mbunge huyo mwaka 2020 mahakama ilimpata na hatia ya ulaghai katika bodi ya NCPB ambapo anashukiwa kutapeli shilingi milioni 297. Wiki mbili zilizopita, mbunge huyo alipigwa na butwaa baada ya mahakama ya juu kumtoza faini ya shilingi bilioni 1 au kutumikia kifungo cha miaka 67 gerezani. Aidha, hatua hiyo haijawafurahisha wakazi wa Sirisia, huku wakisema kuwa Waluke anapaswa kuachiliwa ili aweze kufuatilia kesi yake katika mahakama ya rufaa.
Tunaomba aachiliwe arudi nje, afuatilie kesi yake katika koti ya rufaa na apate haki yake. Mheshimiwa Meja sio mwizi. Mheshimiwa Meja alikuwa mfanyabiashara. Mheshimiwa Meja anasingiziwa. Tunaomba serikali ya Ruto, tafadhali hakikisha Meja ametoka. Watu wa Sirisia wanalia. Mheshimiwa Meja atoke.
Mbunge Waluke alijisalimisha katika mahakama ya Milimani wiki mbili zilizopita, na iwapo mbunge huyo atamaliza miezi 6 gerezani, huenda akapoteza kiti chake cha ubunge eneo la Sirisia. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.